Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yeah, tano za nguvu kwa wote ambao tayari umekuwa mwanafamilia wa Mino TV kupitia YouTube channel, lakini pia kupitia digital platform zote. Amini kwamba wewe ni mjanja ambaye unapata zile story ambazo zina trend up kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa, Don Dan Darajiwe na komeka safi kabisa, msanuaji ambaye niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea zile story zote ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, tunafahamu Tommy Flavour aliweza kutubless up na ngoma ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Numero Uno ambayo inapatikana kupitia mtandao wa YouTube as audio. Ngoma bwana ameweza kufanya na Tanasha Donna, msanii kutokea kule nchini Kenya, lakini pia tunafahamu back in the days alikuwa ni baby mama msanii Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wengi walitamani kufahamu inakuwa vipi kuhusiana na video, kwa sababu tunafahamu audio iliwekwa muda mrefu sana kupitia YouTube channel ya Tommy Flavour. Sasa wengi walikuwa wanatamani kuona video itakuwaje, kwa sababu tunafahamu Tommy Flavour ni mnyama kabisa linapokuja suala la video, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna, oh my god, naye pia amekuwa ni moja kati ya female ambaye anaua kinoma noma kupitia mziki wa video, lakini mambo yakaenda tofauti kidogo kwa sababu video ilichelewa, but finally ikawekwa kupitia akaunti ya Tommy Flavour, lakini haikuchukua muda video iliweza kushushwa kupitia mtandao wa YouTube na mtu pekee ambaye inasadikika aliweza kuishusha ni Tanasha Donna. Sasa watu wakabaki na doti na kwaje, amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anapatikana kupitia ngoma hiyo hiyo, lakini pia final anakuja kuifuta ngoma hiyo. Sasa ilikuwa ni moja kati ya doubt kutoka kwa mashabiki wasifahamu kwamba ni kivipi ama ni kitu gani ambacho kimepelekea Tanasha Donna kufikia uamuzi wa kuweza kuishusha video ya ngoma ile pale. Lakini kuna baadhi ya tetesi ambazo zinasema kwamba uongozi wa Kings lakini pia uongozi wa Tanasha Donna uliweza kukutana na wote kukubaliana kabisa kwamba video ya ngoma ile pale haitotoka, lakini pia haitoweza kuwekwa tena kupitia mtandao wa YouTube. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna uongozi unashangaa ni kivipi Tommy Flavour ameweza kuiupload na kuiachia kupitia mtandao wa YouTube. Yo man, so ikaweza kufikia uamuzi kwa wao kuweza kuishusha kupitia mtandao wa YouTube wa Tommy Flavour. E bana, for this time good news ni kwamba video ngoma ile pale imerudi tayari kupitia mtandao wa YouTube wa Tommy Flavour, Tanasha Donna featuring Tommy Flavour. Yo man, unakutana na joint hapo ambayo at this time ina viewers 100,000 kupitia mtandao wa YouTube wa Tommy Flavour, and pia inasoma kwamba ni week mbili ago tokea video hii pale imeweza kuwekwa kupitia mtandao wa Tommy Flavour. E bana, mimi ni Jackson Jambele Bizman Don Dan Dara Jio na kwa imekaa safi kabisa. Hii hapa inaitwa Mino TV.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.